Kwa majina naitwa Gift Kombe, ni mhandisi miradi kutoka Wakala wa Nishati Vijijini na pia ni msimamizi wa mradi huu wa nishati safi ya kupikia katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro tumefanikiwa kupata idadi ya mitungi 19,530 na katika kila wilaya tumefanikiwa kupata au kwa kila wilaya imepata mitungi 3,255. Katika mradi huu gharama ya mradi ni shilingi milioni 406 na leo tuko katika wilaya hii ya Moshi Vijijini katika kata ya Marangu Somanga tukijionea na tukishuhudia ugawaji na usambazaji wa hii mitungi. Tuko katika wilaya hii tukiendelea kutimiza mkakati wa nishati safi ya kupikia ambapo serikali inaelekeza ifikapo mwaka 2034 zaidi ya wananchi asilimia 80 wao wameweza kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi wakiwa na vitambulisho vyao vya NIDA na pia wakiwa na shilingi taslimu 20,800 ili kuweza kujipatia mtungi huo.
Jina naitwa Jessica Raimos Mkonyi, tokea kijiji cha Arisi Marangu.
Mhm.
Kwa leo nimepata gesi, najisikia furaha sana kwa sababu jana nilikuja nilishinda hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 ofisi inafungwa. Kwa leo wametenda haki walivyosema, wanaita majina ya jana 10 na ya leo 10. Mama Samia tunamwombea kwa Mungu miaka mingine 5 tena. Ndiyo, abarikiwe.
Asante.
Naitwa Suzana Valeriani Mbuya. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea jiko la gesi na kutupunguzia gharama za kutumia kuni. Tunamuomba Mungu sana, Mungu aweze tena kumpa miaka 5 iliyobaki, aweze tuletea riziki kama yale aliyotupatia.
Mimi naitwa Frank William Limu. Maoni yangu ni kwamba kwa kweli ametutoa mahali pagumu sana kuokota kuni, kuhifadhi hali ya mazingira yetu, kutokatakata miti ovyo na nini, tukapata gesi. Kwa hiyo ametutoa nani mama kuni kichwani wanasema eh?
Mm.
Sawa sawa. Na mimi amenitoa tu pia.
Eh, ndio.
Nimemshukuru mno. Tutampa kura tafadhali.
Wito wako ni upi sasa kwa wananchi wengine?
Tungeomba wananchi wengine wajitahidi sana sana kuiheshimu serikali yetu, kuitii serikali yetu, kutii masharti ya nchi yetu, mambo yataenda vizuri. Asante.
Kwa majina naitwa Godlizen Lucas Johannes, ni afisa mtendaji kata ya Marangu Mashariki. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake hizi kubwa za kutoa mitungi ya gesi kwa wananchi, na lengo lake likiwa ni kwa ajili ya kuwa na nishati safi ya kupikia, lakini pia kwa ajili ya kampeni ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo tunampongeza sana, tunamshukuru kwa niaba ya wananchi wa kata ya Marangu Mashariki na halmashauri wilaya ya Moshi, tunapenda kumpongeza sana kwa jitihada zake hizi kubwa anazozifanya. Kikubwa kata yetu ya Marangu Mashariki tumepokea zoezi hili la ugawaji wa mitungi ya gesi kwa furaha kubwa, na wananchi wa kata yetu wamekuwa na hamasa kubwa ya kupokea mitungi ya gesi kwa ajili ya kupikia, lakini pia tamanio lao kubwa kwa maana ya wananchi wa kata ya Marangu Mashariki bado hitaji ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutukumbuka labda katika mgao mwingine, sababu kata yetu ni kubwa yenye vijiji 8 na karibu tunakaa zaidi ya 6,000. Kwa hiyo wananchi bado wanahitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba sana aendelee kutukumbuka katika mgao mwingine unaofuata, na tunamhakikishia kwamba tunaendelea kuwaelimisha wananchi waendelee kutumia mitungi hiyo ya gesi, kwamba isiwe tu ni kupokea na kwenda kutumia baada ya kuisha wakaweke, hapana, waendelee kuitumia. Tunaamini Mheshimiwa Rais ataendelea kuangalia namna atakavyoweka ruzuku kwa ajili ya kuweka unafuu katika upatikanaji wa hizi gesi.